Tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kutanuka kati ya Urusi pamoja na Ukraine, manowari ya nyuklia ya Urusi imeonekana kwenye pwani ya Uingereza. Hatua hiyo imekuja kufuatia ahadi ya rais wa Urusi Vladimir Putin ya kuziadhibu nchi za Magharibi kwa kuifadhili Ukraine kwa makombora ya muda mrefu pamoja na mkopo wa paundi bilioni 40 kwa kutumia mali ya Urusi iliyotaifishwa. Ndege ya RAF Poseidon P8 ya kupambana na manowari iligundua manowari ya hali ya juu ya Yasen pamoja na Kazan hapo Juni 5 kwa kupeleka maboya ya sonar yanayoweza kubainisha mienendo chini ya ardhi. Manowari hiyo ilifuatiliwa na ndege ya uchunguzi wa baharini ya RAF ilipokuwa ikianza safari yake kwenye pwani ya magharibi ya Ireland kuelekea Scotland, ikizunguka karibu na eneo la Faslane ambalo ni kimbilio la majini la nyuklia la Uingereza. Viongozi wa NATO walikuwa na wasiwasi kwamba manowari hiyo yenye uzito wa tani 13,800 inayoendelea kuzunguka kwa kutisha inaweza kuwa inatafuta pointi dhaifu katika eneo la NATO. Kufuatia ugunduzi wa nafasi hiyo ya manowari hiyo ya Kirusi, taarifa iliwasilishwa kwa haraka kwa makao makuu ya pamoja ya kudumu ya Northwood. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak pamoja na Waziri wa Ulinzi wa Uingereza walitaarifiwa ipasavyo kuhusu hali hiyo. Mzunguko wa manowari hiyo ya Kazan ya Urusi ilihusisha safari ya kuelekea Venezuela kabla ya kutia nanga nchini Guyana ambaye ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola. Kuwekwa kwa hivi majuzi kwa meli ya doria ya Royal Navy HMS Trent inachukuliwa kuwa onyesho la upinzani dhidi ya kuongezeka kwa mapigano ya mpaka yanayofanywa na Venezuela ambayo inaungwa mkono na Urusi. Julian Smith ambaye ni balozi wa Marekani katika jumuiya ya kujihami ya NATO alionyesha wiki iliyopita wakati wa mkutano mfupi kwamba sera ya kuzuia makombora ya ATACMS kulenga ndani ya ardhi ya Urusi inaweza kufanyiwa marekebisho. Tutaendelea kutathmini na kukabiliana na mahitaji ya Ukraine yanayoendelea kubadilika, alisema balozi huyo siku ya Ijumaa. Wanachama wa nchi tajiri duniani wa G7 pia walikubali mkopo wa paundi bilioni 40 unaofadhiliwa na riba kutoka kwa mali iliyotaifishwa ya Urusi kutoka kwenye nchi za Magharibi. Takriban paundi bilioni 240 za mali ya Benki Kuu ya Urusi zilizuiwa kama sehemu ya vikwazo vya Magharibi kufuatia uvamizi wa Urusi wa mwaka 2022 nchini Ukraine. Wadadisi wa mambo wanafichua kwamba makubaliano hayo yalifanywa ili kuhakikisha Ukraine ina fedha za kutosha ikiwa bunge la Marekani litasimamisha msaada chini ya uwezekano wa kuingia kwa Rais Donald Trump madarakani tena. Rais wa Marekani Joe Biden pia aliweka wino katika mkataba wa usalama wa miaka 10 na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Justin Crump kutoka kundi la kimkakati la Siblin alibainisha kuwa ni muhimu kutambua kwamba sio fedha za Urusi bali ni riba iliyopatikana kutoka kwao ambayo inahakikisha mkopo wa euro bilioni 40 kwa Ukraine. Msimamo wa Uingereza ni kwamba fedha hizo ni za Urusi na kwa hivyo haziwezi kuguswa, lakini hata hivyo zinaweza kuthibitisha manufaa linapokuja swala la mazungumzo ya amani. Hatua hii ya kuonekana kwa manowari ya Urusi karibu na Uingereza inakuja wakati mtaalamu wa kijeshi wa Moscow anadai kuwa Urusi itafanya operation isiyowezekana na kuifuta Uingereza kwa siku moja tu. Dr. Yuri Branchik alielezea mpango huo na kuonya kwamba silaha za nyuklia za Uingereza zinaweza kuharibiwa. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri katika mgogoro huu unaozidi kutanuka siku hadi siku.